Na mtazamaji, Lucy Mwaura ndiye mfasiri wetu kwa lugha ishara, na kumbuka unaweza kutuma jumbe zako kuhusiana na taarifa zetu jioni ya leo kupitia mitandao yetu ya kijamii ambao ni KBC Channel 1 na vile vile Gladys Mungai kwenye ukurasa wa X na vile vile Facebook. Tunaanza katika maeneo ya Siaya ambapo Rais William Ruto na mwenzake wa Uganda Yoweri Museveni waliungana na mwaniaji wa wadhifa wa uenyekiti wa tume wa muungano wa Afrika ambaye ni Raila Odinga katika kaunti ya Siaya. Hii ni wakati wa siku ya mwisho wa tamasha la kitamaduni la Piny Luo. Marais hao wawili walikariri kujitolea kuimarisha ushirikiano wa kijamii na kiuchumi miongoni mwa mataifa ya Afrika. Hii ni kwa ajili ya maendeleo. Rais Ruto pia alizindua miradi ya maendeleo iliyogharimu serikali shilingi milioni 500 katika gatuzi la Siaya, ukiwemo msaada wa shilingi milioni 100 kwa sababu ya kunafsisha na kuimarisha jamii ya wavuvi wanaoishi katika maeneo ya Siaya.
Katika siku ya mwisho ya tamasha ya kitamaduni ya Luo Piny, Rais William Ruto na mwenzake wa Uganda Yoweri Museveni waliungana na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga katika kaunti ya Siaya, ambako mazungumzo ya mshikamano miongoni mwa mataifa ya bara Afrika kama mkakati wa kuwafikia ustawi wa kiuchumi yaliangaziwa.
There cannot be a successful Kenya without a thriving East Africa. There cannot be a thriving Uganda without a successful East Africa. And that is why it is important for us to build on the successes that we have achieved in putting together the building blocks for trade, investment, business between the countries of East Africa.
What you are doing now, you are showing the unfairness of these borders. That's what you are showing, and I'm very happy that you are showing this. These borders, what right do they have to divide people like this?
Rais Ruto alitoa wito kwa Wakenya kujivunia tamaduni na turathi za nchi hii.
And then we have this for poultry trapping at night. And at the end of it all, men had to protect their home.
It is possible for us to belong to one community, but be different nationalities and celebrate those different nationalities. We can also be different communities as we are in Kenya, but also celebrate our nationality as one indivisible nation.
Kiongozi wa taifa pia alizindua miradi ya maendeleo ya thamani ya shilingi milioni 500 katika gatuzi la Siaya, ukiwemo msaada wa shilingi milioni 100 kwa jamii za wavuvi zinazoishi katika eneo la Nyanza kama sehemu ya kupiga jeki tamasha hiyo ya kitamaduni.
Right there in Wichlum, we will be building a fish landing site at a cost of 100 million shillings to support the fishing community as part of taking this tradition and culture of fishing to the next level.
Rais vile vile alifungua rasmi bewa la Ramogi lililogharimu shilingi milioni 400 na ambalo litaanza kuwasajili wanafunzi chuoni mwezi huu. Mito ya juhudi za pamoja miongoni mwa nchi za Afrika katika kukuza ushirikiano wa kikanda pia lilitolewa na Rais wa Uganda Yoweri Museveni.
For prosperity, number one, love Uganda, love Kenya, love Tanzania. But secondly, Uganda is not enough. Soko ya Uganda haitoshi. That's how we talk of our second principle is Pan-Africanism. Love Africa.
Mwaniaji wa tume ya AUC Raila Odinga alitoa wito kwa serikali ya Afrika kuweka mikakati kabambe itakayofanikisha biashara za kimataifa miongoni mwazo ili ziweze kudumisha ushindani na mabara mengine duniani.
This gathering here is not political, it's just cultural, to bring people together, people who share common culture. Kwa Waswahili wanasema ati mwacha mila ni mtumwa.
Gichuki Wachira, Darubini.